Duge,
Naam.
Emkalete sarafu. Mindu mwanangu, nilikwambia Mindu, huruma. Unapoingia katika mapambano, acha huruma. Angalia leo sasa Mindu mwanangu, huruma yako mwanangu Mindu imekupeleka mahala pabaya. Mindu mwanangu, Mindu umeshindwa. Na hizi sarafu zilikuwa tatu, sasa zimebaki mbili. Sasa Duge na mwenzako, nyinyi ndiyo mtakao kuwa walinzi wa hizi sarafu na pia kaburi la Mindu. Mtaishi milele, mtakuwa kama wafu, hamtazeeka. Hivyo hivyo mtaendelea kuwepo, hamtachakaa, mtakuwa na nguvu sana. Nahitaji ulinzi kwenye kaburi lake kwa ajili ya hizi sarafu, na mtu yoyote asiweze kuzikaribia hizi sarafu, asiweze kuzichukua ndani ya hizi kaburi. Huyu ndiye aliyepaswa kuwa mmiliki halali, ndiye mtawala. Nanyi mtakuwepo hapa kaburini kwa heshima yake kama mtawala maisha yenu yote hapa. Nahitaji sana utaratibu, sheria na utawala wa mila na desturi katika himaya yetu hii, katika kijiji chetu hiki cha Nyamgunda.
Kwa hiyo kuanzia pale utawala haukuwa na nguvu tena kwa sababu ya hizo sarafu. Jamani ndugu zangu,
Umewezaje kukaa karibu na mwanamke ambaye mimi nampenda? Eh?
Ya nini kugombana? Haina haja. Alafu inaonekana nyinyi ni wote ni vijana wajasiri sana, na wote mnamtaka mwanamke mmoja. Kwa nini msizitumie nguvu zenu katika kutafuta tiba ya babake Odemba katika kaburi la mtoto wa chifu ambayo kuna sarafu mbili, na atakayefaulu kuleta hizo sarafu mbili ndiye atakayeweza kumwoa Odemba. Je, mpo tayari?
Na sio kuwa mume wa mwanangu tu, bali kila kitu ambacho ni mali yangu, ambacho kinachonihusu pia kitakuwa ni cha kwake. Nitampa, bora tu nipate uhai, bora uhai, bora niishi, bora niishi. Oh, naumia, nateseka jamani.
Baba Odemba, naamua kutoa sadaka maisha yangu yote kwa sababu ya binti yako.
Oh.
Nitakwenda porini na kwenda kuzitafuta hizo sarafu. Ninakuahidi nitazileta sarafu hapa. Jabari, nimezaliwa kwa ajili ya kushinda na wala sio kufeli. Odemba, jiandae. Mimi ndo mmeo mtarajiwa.
Na mimi niko tayari kuongozana katika safari.
Tonge.
Kwema.
Mara mbili.
Ah, salama.
Kwenye kisimani.
Bwana, namna kutafuta maji.
Mimi nishamaliza. Mbona umetoka mapema jamani? Ila tu mimi naomba nikuache kwa sababu tayari. Fanya kama nikuguzie uzee. Fanya kama unakuja kunitisha. Wewe kujifanya unaweza kunyanyua ndoo nzima nzima.
Lakini sisema tunaondoka wote, lakini Nyanzila.
Sawa, lakini mimi nyumbani nimeacha mlango wazi. Kweli kabisa. Uko na kitonge bwana. Usije akabeba ndoo zote. Ukarudi mikono mitupu.
Ah, yes, sawa. Sasa umemkaje? Haya.
Nimefikiria kwa kina sana kila kitu ulichonieleza na nimekuelewa kila kitu ambacho ulichoniambia, lakini kwa bahati mbaya naweza kusema kwamba hisia zangu hazipo kwako. Wewe sio mwanaume ambaye mimi nakupenda. Yupo ambaye mimi nampenda kutoka ndani ya moyo wangu na huwa naumia sana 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 juu yake.
Ndayande, nafikiri nitakuwa nimekurupuka. Naomba nikupatie muda mwingine. Tafadhali, naomba unifikirie kwa mara nyingine tena.
Kitonge, mimi na wakati mgumu sana, unajua. Labda niweze kukuweka wazi, labda unaweza ukanielewa ni kitu gani ninachokimaanisha. Mwanaume ambaye mimi nampenda kutoka ndani ya moyo wangu na anayenifanya naumia kila leo si mwingine bali ni kakako Dasi. Ananiumiza, naumia sana kuliko hata jinsi unavyofikiria. Na nimejaribu kufikiria juu ya swala lako pia, lakini bado, ingawa natambua yuko na mtu ambaye yeye anampenda, lakini bado haijakuwa sababu mimi ya kuweza kupunguza upendo wangu kwake. Na wacha tu niwe nyumbani, wacha mimi niwe nyumbani. Naomba kupita.
Wewe bwana Majuna. Sasa mimi na safari imewadia. Kwa hiyo ninachokuomba mdogo wangu, baki salama, ishi vizuri na watu, angalia maisha yako, shamba pamoja na nyumba pia. Kwa hiyo ninapokwenda kuna mambo haya mawili, naenda nikiwa hai, ila kurudi naweza nikarudi salama ama nikiwa nimekufa. Ishi na watu vizuri, na kusihi sana hilo. Kila la heri.
Kaka, tambua unapokwenda huko sio sehemu salama. Huoni kama unahatarisha maisha yako?
Kitonge, jitoe sana kusaidia watu mtu anahitaji msaada. Ndivyo binadamu tunatakiwa tuishi.
Lakini kaka, unafanya hayo yote wazi, lakini kuna mtu anateseka kwa ajili yako.
Ni nani?
Ndayande, nampenda sana. Ni mwanamke ambaye kwa maisha yangu nafanya kila kitu kwa ajili yake. Alafu cha ajabu, wewe umpendi, yeye anakupenda wewe. Lakini kaka, unakumbuka, lakini wewe ndio ulioanza kuniambia kwa yeyote yule asiyethamini yule ampendaye, basi hawezi kutambua thamani yake. Kwako unatambua thamani ya Ndayande? Eh? Ongea basi.
Kitonga, mapenzi yana siri kubwa sana kwenye moyo. Mapenzi ni kama kiatu, kikikubana tu kimekubana. Chunga usifosi mapenzi, mwisho mkaja mkagombana.
Hapana kaka, Ndayande anakupenda, anakupenda sana. Mara nyingi nafuata, nahitaji kuwa naye, lakini anasema anakupenda wewe.
Chaguo langu na faraja yangu mimi ni Odemba. Sitaki nije.
Usiseme hivyo kaka, Ndayande anakupenda wewe. Ni mwanamke ambaye anajitolea kwa ajili yako. Anakupenda.
Kitonga, ninapokwenda ni sehemu hatari. Naomba uniombee dua. Naomba tusiendelee kugombana juu ya hili. Baki salama.
Dazi mpenzi wangu, najua unapoenda safari hii ni ngumu sana kwako, lakini nakuomba ujikaze ili uweze kurudi na ushindi.
Odemba, kumbuka nilikuahidi kwamba nakupenda na nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho juu ya hili. Kikubwa tu naomba uendelee kuniombea kwa Mungu. Ninakokwenda kuna mambo mawili, nirudi nikiwa hai ama nimekufa, lakini yote nakupaswa kubaliana nayo Odemba. Pokea yote utakayosikia. Nimekufa sawa, nimerudi hai, furaha kwako. Lakini tu kitu kimoja, usisahau kama nakupenda.
Naona mpo tayari kwa safari. Mnatakiwa kuzingatia masharti ya huko mtakapofika. Haitakiwi mtu kuongea wala kupiga kelele.